Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika updates kutoka hapa. Jumuiya ya watoa huduma katika sekta ya mafuta ATOGS na gesi imesema kuwa Watanzania wataweza kushiriki vizuri katika fursa za mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ambalo linatoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga nchini Tanzania, pamoja na miradi mingine mikubwa endapo tu wataunganisha nguvu zao pamoja. Taarifa hiyo imetolewa na mwenyekiti wa ATOGS Abdul Samad Ibrahim wakati akiongea katika hafla ya kuwapokea wanachama wapya 29 katika jumuiya hiyo, ambapo amesema mazingira ya biashara kwa sasa hapa nchini ni mazuri na kuongeza kuwa mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta unakuja na fursa nyingi na kuwataka Watanzania wajiandae kuzivuna.
Kwa hiyo leo tumejoin na watu wote hawa, kama nilivyosema, wamejoin kwa sababu wameona kwamba kuna matunda huku. Wameona kabisa kwamba tukitaka kitu chetu tufanye kazi kwa pamoja, fursa ni nyingi. Tumeziorodhesha leo fursa za bomba la mafuta, kuna mradi wa LNG unakuja, kuna mradi wa bomba la kutoa la gesi kutoka Tanzania kwenda Kenya, Tanzania kwenda Uganda la, nani. Sasa haya atayafanya nani? Kwa hiyo ndo maana uwepo wa hawa watu wamejua kwamba tutakwenda kufanya kazi kwa pamoja, na uwepo wao ni ishara kabisa kwamba mazingira kufanya biashara nchini sasa hivi yamefunguka, mazingira ni mazuri, na kiongozi wetu Mheshimiwa Rais Jamadari Amiri wa Jeshi Mama Samia Suluhu amefungua nchi, ametufungulia wafanya biashara na anatupenda wafanya biashara. Kwa hiyo hii ni ishara dhahiri kwamba nchi imefunguka, Mheshimiwa Rais ana nia nzuri ya wafanya biashara na wafanya biashara wameonyesha utayari wao wa kufanya kazi na ATOGS.
Kwa upande wake, mmoja kati ya wanachama wapya Mabula Magangila ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Magare amesema kwa kuwa ATOGS imekuwa mstari wa mbele katika kulinda maslahi ya kampuni za Kitanzania, basi kampuni yake ipo tayari kwa ajili ya fursa za bomba la mafuta.
Kwa hiyo sisi tumefurahi kujiunga na ATOGS kwa sababu ATOGS ina promote Watanzania, ina promote kampuni za Kitanzania, lakini pia inakuza biashara za Watanzania kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa kwa siku ya leo kujiunga na ATOGS, na tunaomba tu kwamba ile kauli mbiu ya ATOGS kwamba tunakuza biashara za Kitanzania, basi kazi iendelee.
Mtazamaji wa Global TV Online, kumbuka kuwa ujenzi wa bomba la mafuta ambalo linatoka huko nchini Uganda hadi hapa nchini Tanzania ni mmoja kati ya miradi mikubwa ambayo inatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi inaonekana ni kwa jinsi gani itakavyoleta fursa nyingi kwa Watanzania, na tayari jumuiya hiyo ya ATOGS imeshajiandaa kwa ajili ya kuhakikisha mradi huu unakamilika, na hivyo kampuni mbalimbali zimejitolea kushirikiana na serikali ili kuhakikisha kila kitu ambacho kimepangwa na serikali kinafikiwa vilivyo. Na katika ukamilishwaji wa ujenzi wa mradi huu wa bomba la mafuta utapelekea Watanzania wengi kujipatia ajira mbalimbali, na wengine wakiwa makini zaidi wanaweza wakatoka na ujuzi ambao utawasaidia katika maisha yao ya mbeleni. Na hiyo ni update kutoka hapa Global TV Online. Mtazamaji, kwa taarifa nyingine nyingi zaidi endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Lakini kama una taarifa yoyote kutokea katika eneo ambalo wewe upo na unatamani Global TV Online tuweze kufika na kuifikisha taarifa hiyo kwa jamii, basi acha comment yako hapo chini na sisi tutaisoma na tutahakikisha tunafika pale ambapo wewe unataka tuwepo. Hii ni Global TV Online.
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Hii leo tumefika makao makuu ya nchi, hapa ni Dodoma. Hii leo tumefika katika kiwanda cha Pyxus Agriculture Tanzania, kiwanda kikubwa ambacho chenyewe kimejikita katika uzalishaji wa mafuta ya kupikia. Wao wanazalisha mafuta bora kabisa ya Golden Harvest. Miongoni mwa mafuta bora kabisa ya kupikia yanazalishwa hapa nchini Tanzania na kiwanda hiki cha Wazalendo, ambacho ni kiwanda cha Pyxus Agriculture Tanzania.
Mimi Fulgence Anton ni mtaalamu wa kemikali na udhibiti ubora. Natumia bidhaa ya Pyxus. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda Tanzania mwezi wa 12.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.